Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajisikiaje, mnajionaje, mnajifilaje, mnajitaraje? So guys, leo niko na story time fupi ya kuhusu mfanyikazi wangu, my recent mfanyikazi wa ndani. Let's call a spade a spade and a spoon a spoon. Eh? I don't have a house manager, honey. I manage my own house. Sawa, to be clear on that. Sitaki hiyo ujaluo hapa. Mfanyikazi wangu wa ndani, sawa. So huyu dem nilimtoa Malindi, mimi simjui personally, but sistake ni mtu namjua, mabrother zake namjua, tumetoka mtaani pamoja, sawa. Mtaa tumetoka ni mtaa mmoja, umeona. So ndio pia nataka niwaeleze kitu guys. Hii mambo na kujaribu kuinuana, sijui watu mmeanza chini pamoja, sijui watu wa mtaani pamoja, sijui marafiki zako, no. If you are to make it, make it alone. Hii mambo na kurusha kamba kuvuta vuta wengine itakuja kututongea. Anyway, let's go back to this story. Sawa, sasa huyu sistake anaitwa Laura. Sawa, kutoka Malindi sehemu za Myeye, aitwa Laura. Sawa, so Laura alikuwa zile za like, oh, wewe wataka kufungua hoteli, mimi mpishi mzuri, da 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 da. So wakati nafungua hoteli, it didn't click in my head kwamba nimwite yeye aje anisaidie kupika mapishi and all that. But after some time nikawa na struggle, sikuwa na nani. So I told my mom nitafutilie mtu wa kazi from huko nyumbani. Akanitafutilia, akamwita Laura. Laura hiyo time pia alikuwa anatafuta kazi. So nikasema ah, basi Laura akija itakuwa ni vizuri cause tutakuwa pengine tuko dukani na niko nyumbani na yeye. Aya, but kila liwalo ni kheri. It didn't succeed, akamtuma sistake. Sistake anaitwa Riziki Gona. I will post a picture so that mpate kumuona ndio mumjue kidogo. Okay, so huyu ndo Riziki Gona, huyu ndo alikuwa anafanya kazi kwangu. Huyu ndo Riziki Gona mwenye alikuwa anafanya kazi kwangu. Hii siku hapa mmeona nimecover, alikuwa amembeba mtoto wangu. Hii siku ni siku tulienda KWS. Kufika KWS, he didn't have an ID. That was the first red flag. Umeona? Na mimi sikufikiria kumwitisha ID because at the end of the day siku anatoka kwangu, mimi ndio nilikuwa nimsafirishe. Lakini kuna kitu wale maaskari wa KWS hapa penye tulienda, they said something about this woman. Wakaniambia, wewe umemwamini vipi huyu mwanamke kukufanyia kazi? Nikamwambia huyu tumetoka mtaani pamoja. Yule mwanamke akaniambia, huyu mwanamke hata sura yake hata venye anaongea, na alisema hapo mbele yake cause pale huwa lazima utoe ID, so we had to pay for her, bila ID ndio aingie, so we had to pay for her as a tourist. Anyway, that's the story for another day. Huyu mwanamke alikuwa na temper issues. So guys, if you are looking to hire, just stay away from this woman. Alikuwa na temper issues, sawa. Mimi kama bosi wake alijaribu pia kuniletea matemper, nikamwonyesha calm down, sio hapa, this is my house, sawa. My kid alikuwa na kafia fulani vi. I have cameras in my house. For everybody that have seen my house, they look like bulbs, but sio bulbs, ni cameras, sawa. Huyu mwanamke kumbe, mi nikitoka kwenda kazini, mtoto wangu yuampigia kelele, yaani yule mtoto anaishi kwao but with fear, umeelewa? Cause she had anger issues. Yule mtoto akikaa tu hivi mahali amekaa hapo hapo mpaka kama ni time ya kula, ni time ya nini, ni time ya nini, yaani yule mtoto hayuko active, hachezi, so yule mtoto akawa kama yualele fulani hivi wa mjinga mjinga. Okay, so mi kuangalia angalia zile tabia nikasema okay, sawa, huyu mwanamke wacha tu nimwambie kwa uzuri. Mi nikarudi kutoka job hiyo siku nikamwambia, na tukawa tushaongea na bwanangu, nikamwambia sikiza, bwanangu amefutwa kazi, bwanangu hana kazi sahihi, so kukulipa mshahara wako itakuwa shida. Basi afana Alex saa ile ile mwenyewe akaniambia basi mi nitarudi nyumbani. Nikamwambia sawa, we rudi nyumbani, mimi bwanangu akipata tena kazi nitakuita, basi uje urudi kazini, kwa sasa sitaweza kukulipa ile on time kwa sababu niko na wafanyikazi wengine dukani. Mimi kabla nifanye ile step, nikawa mwenyewe nishaagizia auntie mwingine, auntie ambaye niko naye sahi recently. Okay, someone very matured, mpaka amfundisha mtoto kula, mpaka amemfundisha mtoto kula na fork. Yani mtoto ako na progress cause yeye ndo ana spend the whole day na yeye, you get? So huyu mwanamke ikawa kuna ile nikiweka kitu mahali, mimi kwangu nikiweka kitu mahali najua nakipata wapi, najua nimeweka wapi. So I normally have a bag of makeup.
Yenye nimeweka saa ya bwanangu na saa yangu. Alright, saa yangu ni ya Fossil, saa ya bwanangu nitawapwekea pia. I hope mumemscreenshot huyu mwanamke, nataka mumscreenshot. This is the lady anaitwa Riziki Gona. Let me post the watch for my husband. Anyway, nitawapostia hiyo saa ya bwanangu. So kuna siku tukawa twaenda early meeting ya breakfast. I think wengi mliona hizo pictures, nilikuwa nimevaa outfit ya blue. So nikauliza saa yangu iko wapi, because nimetoka kujipaka makeup but sijaona saa yangu wala ya bwanangu. Bwanangu anatafuta saa yake avae, haioni. Nikamwambia mimi saa nimeziacha hapa, hata juzi Idi saa zilikuwa hapa ndani ya hii bag. Unaona? Riziki, saa ziko wapi? Ah, mimi sijui, sijaziona, sijui nini nini. Nikamwambia saa zangu zafaa kuwa ndani ya hii bag, mimi najua nimeziweka hapa. Basi nikaachana nao, nikasema maybe nime misplace. Siku iwaondoka huyu mwanamke anipigia simu saa 4, saa 4, njoo mi nataka kuondoka, gari ni ya usiku, tungoje tuje ndo ili tukusafirishe. Haina shida, mi hata nimeanza kusikia dhiki, sijui kumbe nimerambwa mwenzangu, nimerambwa, sikubakishwa. Mimi sikujua. Tumekaa one week, 2 weeks. Ah, mimi dukani kidogo nikafunga, nikasema let me take a break, ni focus tu na nyumba yangu, and do my other things. Wengi wenu mlikuwa mmeniona I took a break. At the end of the day, it is my business. I know how I run it best. Na sitajiua kwa sababu ya biashara. At the end of the day, my mental peace is more important than everything. So nilivyochukua ile break, nikakaa kwa nyumba, nika clean out my house. Yani ile kila kitu nikatoanisha, saa sikuziona. Sasa what was in my head was the watches. Hiyo peke yake. Mimi si nikampigia dadake simu, nikamwambia angalia, kuna ABCD. Saa yangu, saa ya bwanangu hakuna. Saa yangu ni ya Fossil gold, golden watch. Awacha mimi nitampigia, nitamuuliza. Kuna simu ingine kabambe ilikuwa naiacha kwa nyumba ili mtoto akiwa na anything he can call me up because I don't leave a smartphone at home. Pia akabeba. So hiyo smartphone I was like it's hiyo kabambe, it's okay. After some time nimekaakaa nimekaakaa, sistaki anijibu, ananiambia mtoto wake asema hiyo saa ni hii, hii ndio saa alokuja nayo. Nikamwambia saa ni hiyo, mwambie nataka hiyo saa na nataka saa ya bwanangu zifike kwetu leo ama kesho, ama mimi nasoma kisomo kitakachompata dadako shauri yako, maanake mimi nilikaa naye na nia safi na nilimpa pesa yake yote, sijamdhulumu haki yake, na yeye haki yangu airudishe, changu hakiliwi. Basi kasema okay sawa, nitamwambia nini nini. Kidogo kidogo ankwenda nyumbani na mwanamume wake, amerudisha saa yangu na kabambe. So basically from hiyo siku arudishe saa yangu na hiyo kabambe ya bwanangu akakataa kabisa, hajachukua. Me have taken up an OB hapa Rongai, I am going to Malindi, na nikifika Malindi sitaki kisha lawama mambo yao, njoo tukae fusimurire, sitaki hayo mambo. Mimi nataka saa ya bwanangu irudi. So basically from siku nifanye kisomo kwa mamangu kumekuwa na treasure hunt. Watoto wangu wanatoka uwanjani kila siku wanaokota kitu kimoja kimoja. Kuna necklace yangu moja ya Swarovski nililetewa na beste yangu Mtaliani, necklace ya Swarovski pia alikuwa ameiba. I didn't know. Yani ni ile vitu sijatia akilini nini na nini imeenda, so sijui nini kimeibiwa. Haya, kuna earrings zangu zingine za silver zimeenda. Kuna chain yangu ya gold. Kama kuna siku mulinisikia nikimwambia Amal, kuna mkufu wangu mmoja kama msalaba, kama hiyo pete umevaa, sijui yamaanisha nini, mimi siivai kwa sababu ni msalaba. Pia umepatikana uwanjani kwa mamangu, yani yuenda akirusha kitu kikumu kimoja kimoja. Sasa wewe maliza kurusha vitu vote, sawa na saa ya bwanangu, mwambie mwanamume wako ulompa airudishe, ama mimi nikishuka Malindi hamtanipenda. Kuanzia hapo mimi sipendezi wala sitaki kuwa mzuri kwa binadamu. So wewe hala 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 hala, hiyo saa ya bwanangu irudi. Kama umeiuza umeipeleka wapi, umeipeleka wapi? Maanake nisha kupiga kisomo, niko na OB.
Obini hapa Rongai. Wesi umekwenda kutangaza Malindi huko, mi nimefilisika mpaka duka nimelifunga, sivyo? Sasa nitakuja kukuonyesha wewe kwamba nitatumia visenti vangu vote vilobaki nkurudishe Rongai, nkufungie Rongai. Wesi uliiba Rongai, wesi uliiba Rongai, na sina time ya kukaa kusimurira kwa sababu unajua vizuri uliniibia na umeniibia vitu vingi zaidi. Ni vile mimi mwenyewe sijatia akili. Umeniibia mkufu wangu wa gold, umeniibia saa yangu ya gold, umeiba saa ya bwanangu. Ngojeni niwapostie saa bwanangu. Hii saa dada, hii saa Riziki Gona, hii saa huyo mwanamume uliompa, mwambie bwanangu amefanya kazi zaidi ya miaka 15 kununua hii saa. Sawa? Beach boy hatokuja kuivaa hii saa, nitakachowafanya hamtaamini. Saa hii si mziki wa usikia wewe. Nakwambia kwa mamangu sasa hivi kumekuwa kama treasure hunt. Usubuhi watoto wangu wakiamka lazima waende uwanjani wakatafute, na hewala wapata kitu kimoja kimoja. Kuna earrings zangu za silver zina hizi cowrie shells. Pia ameniibia mkufu wa gold, ameniibia hiyo chain hiyo ya hiyo kama kimsalaba gold, pure gold. Sikuachi. Wewe si umeenda kutangaza huko mjini, mimi nimefilisika. Sasa Disemba ndio hii. Mungu anipe pumzi, Mungu anipe hatua nifike Malindi. Obi yako wewe ni ya Rongai, si ya Malindi. Mi nikija naja kukubeba wewe na polisi wa Rongai nkurudishe Rongai. Utaenda jela ya huku, utaenda Lang'ata Women's. Wewe si wajua kuiba? Wewe si wajua kuiba? Ehe, sasa huyo mwanamume wako nione kama atakuja kukutoa hapa Lang'ata Prison. Wakujua Lang'ata Prison wewe? Huku ndo nitakuja, sitakufunga Malindi. Hukuiba Malindi, wewe umeiba Nairobi. Na wewe si umesema mi nimefilisika na huyo ndugu yako Laura. I don't know, yani hizi roho zetu za imani ndo huwa zatutia kwenye shida sana. Roho zetu sisi za imani ndo zatutia kwenye shida. Manake huyo Laura pia sahii amepata kazi hapa Nairobi. Pengine dadako ndo atakuwa yuwaja kukuangalia Lang'ata Prison. Mimi naja Malindi. Mimi nafanya nini? Mimi naja Malindi. Sasa wewe kama wataka amani yako, mimi sipendi kumfanyia mtu ubaya. Mimi kisomo nimekisoma kwa sababu umenidhulumu, umeniibia. Hiyo ni wewe na Mungu wako na mimi na Mungu wangu. Lakini serikali itakuchapa. Serikali itakuchapa. Maanake huyo dadake pia alifanya kazi ya Arabuni, pia ni mwizi. Anaingia mpaka anavaa nguo za bosi. Nguo zangu mimi sijazicheck, but najua hizo zimerambwa, hizo sina shida nazo. Kuna vitu we have sentimental values nazo. Hizo ndo vitu nazitaka na hizo ndo vitu amekuwa akizirudisha moja moja. Sasa mimi nataka kukwambia vile vya muhimu mimi nishaviona umevirudisha vangu. Nataka hiyo saa ya bwanangu, hiyo saa ndio naitaka Riziki Gona. Mimi nashuka Malindi, we nisubiri. Hebu tusiseme mengi, sitaki kusema mambo mingi, lakini we jua mi nashuka. We jua mi nashuka. Guys, beware. Kuna mwanamke anaitwa Laura, kama kwako hapa Nairobi, mwanamke mnono ana dreads, wafanya kazi kwako, basi jua utarambwa. Jua utafanywa nini? Utarambwa. Ni sistake huyu Riziki Gona. Sawa, kamtetea dadake, kamtetea dadake, lakini amefanya kazi ya Arabuni, aliwahi kuiba. Sifa yake inajulikana ni ya kuiba mtaani. Sasa mimi haya yote sikuwa nayajua kwa sababu we were not close. Lakini siku hii haya mambo yaliporepuka, yalirepuka kwenye WhatsApp mwanzo. Sawa, ndio watu wote wakawa wanifuata, Sabrina, kwani wewe hukujua wale ni waizi? Lakini sasa tumejua ni waizi na tutadeal nao. Screenshot msisahau kuisave, huyo ndo Riziki Gona, ni mwizi kweli kweli. Malindi msimpe kazi, atawaramba pyu. Lakini kabla hamjampa kazi kuja kuwaramba, mimi nitakuwa nishambeba nishamrudisha Rongai. Isitoshe na huyo Laura kama iwafanya kazi kwako hii Nairobi, jua ni mwizi, unafuga mwizi, na kitakacho kukupata ujue ndo hivyo. Asanteni.